Tujue nini maana nini ajira ya mtoto, yaani nini ajira ya mtoto?
Ya, kwa sababu mada yetu inasema marufuku ya ajira kwa watoto, basi lazima kwanza, ulivyouliza ni vizuri kabisa kujua ni nini maana ya ajira ya mtoto. Ajira ya mtoto ni kazi anayofanya mtoto kwa ujira, tena ujira wenyewe kuwa mdogo au bila ujira wowote, kwa muda mrefu na bila uangalizi wa mtu mzima.
Okay.
Neno uangalizi ndilo la muhimu sana.
Kwa hiyo inafanyika na mtoto kidogo, lakini kidogo bila
Yes, anafanyika na mtoto, anapewa ujira mdogo au bila ujira, lakini mbaya zaidi anafanya hiyo kazi ajira bila uangalizi wa mtu mzima.
Kwa hiyo hakuna mtu mzima ambaye anakuwa mwangalizi.
Yes, ambayo inapelekea kukosa haki zake.
Kwa hiyo mtu mzima ni yupi na mtoto ni yupi?
Naam.
Natamani kulijua hilo mwana mwezeshaji.
Yeah. Labda niseme tu kwa mujibu wa sheria au katiba, mtoto ni yule mtu yoyote aliye chini ya miaka 18, huyo ni mtoto. Lakini tukiangalia sheria ya kazi na mahusiano kazini, sheria ya ajira na mahusiano kazini inakuja inatoa tafsiri ya mtoto. Kwa hiyo kuna watoto ambao wameruhusiwa kufanya kazi nyepesi. Kwa mfano tutakapokuwa tunaendelea, kuna sheria ambazo zimeruhusu mtoto kufanya kazi nyepesi. Lakini kwa ufupi tu kabisa, mtoto ni mtu yoyote aliye chini ya miaka 18.
Kwa ufupi kabisa.
Huyo ni mtoto. Yeah.
Okay. Sawa, msikilizaji, shiriki na sisi kupitia 0755650036, lakini pia tuna namba mpya ambayo unaweza kushiriki na sisi kuuliza swali lolote kupitia 0785963118. Tuko na mwezeshaji Boni Mato. Kipindi hewani ni Mizani ya Sheria. Nataka kufahamu kazi ambazo mtoto anatakiwa kuzifanya na zile ambazo mtoto anatakiwa kuzifanya. Kiufupi tu, kazi hatarishi kwa mtoto. Maanake tuna marufuku ya ajira kwa mtoto, kazi ambazo ni hatarishi kwa mtoto, lakini pia kazi ambazo inatakiwa mtoto azifanye inawezekana hata pia zisiwe na mwangalizi wowote. Mzee Boni Mato.
Yeah. Lazima watu watofautishe. Lazima utofautishe kati ya ajira ya mtoto na kazi ya mtoto. Ni vitu viwili tofauti.
Nakuelewa.
Ajira ya mtoto na kazi za mtoto.
Ya mtoto.
Ajira ya mtoto ni kama nilivyoeleza, lakini kazi ya mtoto ni ile kazi anayoifanya chini ya uangalizi wa mzazi.
Nakuelewa. Kazi.
Hiyo ni kazi ya uangalizi wa mzazi, mlezi kwa muda mfupi ambao hailingani, yani haiingiliani na haki zake za msingi.
Okay.
Kwa mfano, ukampa mtoto labda kupalilia pale nyumbani, hizo ni kazi za mtoto, kufagia, si ajira.
Hizo ni kazi.
Watu watofautishe ajira na kazi.
Nakuelewa sasa. Kwa hiyo kazi ni mfano ukimpa mtoto bana, naomba ufagie humu ndani, naomba uoshe vyombo, kwenda kuchunga je?
Mtoto kazi ufanye ni kazi ya kufanya, ni kazi, ni kazi ambazo haziathiri,
Ni kazi. Na kwenda shambani pia.
ni kazi.
Okay.
Sasa kuna kazi sasa, ajira ni zile kazi ambazo mtu anaweza kuajiriwa mgodini,
Sasa tuende kwenye ajira, tujue ajira ni zipi. Mtoto anaajiriwa mgodini ambao ndio chini ya umri wa miaka 18.
anaajiriwa mgodini, ni kosa, ni marufuku, hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Kwa nini?
Mashambani kuna mashamba ya mikonge, mashamba makubwa, sijui umenielewa, viwandani.
Okay. Nakuelewa pia.
Sasa inapelekea mtoto yule katika makuzi yake anaweza kuathirika. Unaona bwana? Kwa mfano sisi hapa tuna mgodi wa Nyamongo. Ni marufuku kwa mujibu wa sheria kumwajiri mtoto katika migodi. Kwa hiyo lazima tuangalie vitu ambavyo vinapelekea mtoto akapata shida. Lakini pia mwezeshaji, nataka nikwambie,
Ndio.
wazazi kama wazazi, sio kwamba watoto wasipewe kazi. Hapana. Hata sisi wanaharakati hatusemi mtoto asifanye kazi, hatujasema mtoto akae stagnant tu nyumbani. Ni lazima kuna kazi za ambazo zinamfanya anazifanya, lakini zisiathiri maisha yake, makuzi yake, akili yake, zisimfanye asiende shule. Yaani mtu anapewa kazi zinapelekea asifanye nini, asiende shule. Tayari hapo umemharibu mtoto. Naona? Kwa hiyo haki zake za msingi, haki zote za mtoto kama tulivyosoma kipindi kilichopita, ni lazima mtoto apate. Sasa kazi hizo anapozifanya zisiathiri. Lakini kuna kazi, ajira ya mgodi, tunachosema marufuku. Kichwa cha somo letu mada ya leo inasema marufuku ya ajira. Haijasema marufuku ya kazi. Ndio watu watofautishe. Kwa hiyo ni marufuku ya ajira kwa watoto.
Watoto inatakiwa wasipewe ajira.
Yes.
Kifupi watoto wapewe kazi.
Wapewe kazi. Lakini pia tutakapokuwa tunaenda, Ehe,
Sasa nataka nikupeleke huko huko. Anayepaswa kumpatia kazi mtoto ni nani?
kwa mfano sheria hii iko wazi kabisa.
Kwa mfano sasa.
Ukiangalia sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 na sheria ya ajira ya mahusiano kazini ambayo inatoa maelekezo, yenyewe inatoa maelekezo maalum juu ya nini? Ya ajira kwa watoto. Hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuajiri mtoto aliye chini ya miaka 14. Unaona, mtoto aliye chini ya miaka 14 haruhusiwi kuajiriwa kabisa.
Haruhusiwi.
Kwa hiyo unaanza kuajiri mtoto aliye kwa nini? Aliye na umri wa miaka 14 anaweza kuajiriwa kufanya kazi nyepesi. Aweza kuajiriwa kufanya kazi nyepesi. Hiyo inaruhusu kufanya kazi nyepesi.
Kuajiriwa kufanya kazi nyepesi. Kwani hiyo ajira ya kazi nyepesi ni ipi?
Aha, kuna ajira ya kazi nyepesi. Kwa mfano kufyeka. Ameajiriwa mahali fulani anafyeka.
Na jirani.
Kwa majirani au hata mgodini anaweza kufyeka au popote kiwandani, lakini hiyo kazi isimzuie kwenda shule.
Nakuelewa.
Ehe, mtoto aliye chini ya miaka 18 haruhusiwi kufanya kazi viwandani.
Viwandani.
Nimekuambia hivyo. Aliye chini ya miaka 18. Sheria ya mahusiano, sheria ya ajira na mahusiano kazini imeharamisha mtu asifanye kazi wapi? Viwandani, aliye chini ya miaka 18. Machimboni, kwenye meli, ubaharia huu chini ya miaka 18.
Baharia uruhusiwi.
Yeah. Kwa hiyo unakuta sasa hii ndio changamoto tunaipata kwetu hapa.
Watoto tuelewane vizuri.
Ukienda pale Nyamongo, sisi tuna mgodi wa North Mara Gold Mine. Lakini unaweza kukuta watoto walioko chini ya miaka 14 wamepata ajira na inapelekea wasifanye nini, wasiende shuleni au wasifanye kazi zingine.
Kabisa.
Kwa hiyo hiyo sheria wamekiuka sheria ya mahusiano na sheria ya ajira na mahusiano kazini ambayo imepiga marufuku.
Sawa, mimi nakushukuru sana mwezeshaji.